Wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu hapa Josasa Farms, leo nimekuletea banda ambalo limekuwa na uwezo wa kubeba au kuingiza keji 12 ambazo keji hizi 12 zina uwezo wa kutunza kuku 1080, kuku wa mayai. Yes, kwa nini nasema kuku 1080? Keji zetu hizi, keji za kisasa au keji za Kichina zipo katika makundi mawili. Kuna keji zenye uwezo wa kubeba kuku 96 keji moja, lakini kuna keji zenye uwezo wa kubeba kuku 90. Hizi zetu ambazo tumezifunga kwa mteja huyu hapa Dodoma Nzuguni 88 zina uwezo wa kubeba kuku 90. Kivipi? Na kueleza kama ifuatavyo. Hizi keji ni ngazi tatu: ngazi ya kwanza, ngazi ya pili, ngazi ya tatu. Hii hapa. Na hizi keji zina vyumba vyake. Kwenye kila chumba, mfano wa chumba hiki hapa, kwenye kila chumba, kila chumba kina uwezo wa kubeba kuku watatu. Kila chumba kina uwezo wa kubeba kuku watatu. Yes. Na kwenye mstari mmoja, kwenye ngazi mojawapo kuna vyumba vitano: chumba cha kwanza, chumba cha pili, chumba cha tatu, chumba cha nne, chumba cha tano. Hii ni mstari wa ngazi moja kwenye keji, na hii keji ina upande huu na upande wa kule. Sasa inawezaje kubeba kuku 90? Ukifanya tatu mara tano ni 10, tatu mara tano ni 15. Kwa hiyo hii keji moja tukiifunga, ambayo inaanzia hapa unapoiona hapa mpaka kwenye stendi nyingine hii hapa. Hii ni keji moja peke yake. Sasa hii peke yake ina uwezo wa kubeba kuku 90, na ndani ya banda hili zimeingia keji 12 kama unavyoziona zinaenda mpaka kule kule mwishoni moja kwa moja. Kwa hiyo zimeingia keji 12 jumla. Sasa hizi keji 12 ukifanya 90 mara 12 unapata 1080. Kwa hiyo can you imagine faida za kutumia cage kwenye banda la ukubwa huu, ambalo banda hili lina urefu wa mita 15, upana wa mita 8, yaani kutoka mwanzoni mpaka kule kuna urefu wa mita 15, lakini upana kutoka kule mpaka kule kuna urefu wa mita 8. Lakini kitaalamu kama unavyoona hapa katikati kuna njia. Njia hii ina upana wa mita 1. Njia hii ina upana wa mita 1 kutoka hapa mpaka hapa kuna mita 1. Kwa nini tunaacha mita 1? Kwa ajili ya kumrahisishia mtu wa kuhudumia muda atakapokuja kuwa unalisha kuku, sababu kuku watakuwa ndani wanakula chakula hapa. Sasa hizi keji zina mifumo mikubwa ya muhimu miwili, mfumo wa maji pamoja na mfumo wa chakula. Mfumo wa maji ukikamilika, tutakuwa na hizi nipples. Kwa hawa, huyu kuku akiwekwa humu ndani anakuwa anakunywa maji kupitia hizi hapa, hizi nipple, hizi tunaziita nipple kitaalamu. Lakini pia kuna mfumo wa chakula. Mfumo wa chakula ni hizi feeders maalum ambazo tumezifanyia attachment. Baadaye mhudumu atakuwa anakuja kuweka chakula hapa na kuku wana kila wakiwa hapa. Lakini mfumo wa mwisho, kwa sababu tumetengeneza au tumeandaa cages kwa ajili ya kuku wa mayai, kuna mfumo wa mayai. Huyu kuku atakuwa anakaa huku ndani, alafu atakapokuwa anataga yai itakuwa linakuja kukaa hapa sehemu maalum. Huu ndio mfumo wa mayai. Umeona? Kwa hiyo hiyo ndio mifumo maalum ambayo inakuwepo kwenye nini? Kwenye cage. Kama utahitaji kufungiwa cages za kisasa, tuna cage za aina mbalimbali. Tunafunga cage za kisasa kama hizi ambao wengi tumezoea kuziita cage za Kichina, lakini pia tunatengeneza cage za kutengeneza zile local cage kwa gharama nafuu sana popote ulipo Tanzania. Cha kufanya wewe, tupigie simu kwa namba za simu unazoziona kwenye screen hapo. Popote ulipo, sisi tutakuletea au tutafika. Timu nzima ya Josasa Farms tutakuja kushambulia kazi hapo na kuweza kuleta ufanisi ule ambao unategemea kupata.
Napotumia cages, nasisitiza wafugaji, ni kweli utaingia gharama kidogo wakati unaanza, gharama kubwa kidogo ambazo utaona kama umetumia pesa nyingi sana, lakini faida utakayoipata baada ya kuanza kutumia ni maradufu tofauti na ambavyo usingetumia cages. Mfano mdogo tu, banda hili lisingekuwa na uwezo wa kubeba kuku 1080, lakini kwa sababu mfugaji ameamua kutumia cages, basi ameongeza ufanisi kwa maana ya kutumia nafasi ndogo kufuga kuku wengi kibiashara. Josasa Farms tunasema pesa iko shambani.